Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe jambo juu ya ishara nyeti 13 ambazo ukizifanya ni ishara za mbinguni ambazo zina nguvu ya Mungu, zitaweza kuharibu kila ishara nyingine zozote zinazofanyika za watu wa giza. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie kitu hichi. Wewe unaona unaishi, unapumua, unafanya kitu au unaishi maisha yako, lakini kuna watu hawalali, wanakesha, au kuna vitu vinaendelea kwenye ulimwengu wa roho vinavyolenga kukuharibu, kukuteketeza na kukufanya usifanikiwe. Sasa leo nimekuja na ishara za mbinguni ambazo zitaenda kinyume na ishara za watu wa giza ambazo wanazifanya. Wengine watalala nyumbani kwako bila kuwaona, wengine ni njia panda bila kujua, wengine hata kwenye chakula unachokula bila kujua. Sasa hayo yote huwa tunayatangua na kuyaharibu kwa kutumia neno la Mungu. Sasa nakuhitaji ufuate hizi ishara ambazo zipo kwenye maandiko matakatifu zitakazokusaidia uweze kumshinda shetani na uweze kufanikiwa na kuwa mtu mwenye mvuto mkubwa hapa duniani. Ishara ya kwanza, lazima jitahidi kila siku unaomba Baba yetu uliye mbinguni mara tatu, asubuhi, mchana na jioni, kwa sababu hiyo ndo sala pekee ambayo tulifundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo ya namna ya kuomba chochote kutoka kwa Baba yetu wa mbinguni na ili tutimiziwe kirahisi. Lakini kitu cha pili, jihakikisha unafanya ishara hii ya kupiga magoti na kumsujudia Mungu mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Kwa sababu nataka nikupe hiyo siri. Kwa sababu gani? Ukisoma kitabu cha Mathayo pale inaonyesha kwamba mbinguni kuna kiti cha enzi kimezungukwa na wenye uhai wanne ambao wako kila pembe ya kiti kile, lakini mbele yake kuna wazee 24 ambao wao kila siku maisha yao yote ni kumsujudia, kumuinamia na kumwabudu na kumwadhimisha Mungu wa mbinguni. Kwa na wewe ukiwa unafanya hicho kitu, nakupa hakika Mungu atakuunganisha kwenye wale wenye uhai wanne na wazee kule, alafu unapokea baraka na kuja kuwa mtu mkuu hapa duniani. Lakini cha tatu, lazima hakikisha unatamka au unajinenea maneno ya mafanikio, unajinuia mwenyewe maneno ya baraka na mafanikio. Watu wa giza kuna manuio wanafanya, kuna maneno wanatamka, kuna ishara wanafanya wewe bila kujua. Sasa unapokuwa unajitahidi, unafanya hivyo asubuhi, mchana na jioni, unanena maneno ya baraka. Unapoamka saa 12, saa 9 za mchana, saa 12 za jioni, unatamka maneno ya baraka kwamba mimi nimefanikiwa, nimestawi, nimestawi, nimekuwa mtu mkuu. Hayo yatakusaidia kutangua kila maneno yote mabaya ambayo wanakuwa wanakunenea. Ndio maana ukisoma Mithali 18:20-21 anaweka wazi kwamba kila mmoja atakula matunda ya mdomo wake, ambapo kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. Lakini kitu cha nne, hakikisha unaandika jina lako hewani kwa jina la Yesu Kristo na lipulize mara tatu kwa jina la Yesu Kristo na kutamka maneno haya: nenda ukafanikiwe, nenda ukatimize kusudi la Mungu na mapenzi ya Mungu yatimie. Haya ni maelekezo ya kinabii. Unachukua kidole chako, unatazama mbinguni, unaandika jina lako, labda Johannes John Banyanga, alafu unalipuliza pumzi ya uhai mara tatu, alafu unamwambia nenda ukafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo, nenda ukastawi kwa jina la Yesu Kristo, nenda ukawe nyota na mtu mkuu kwa jina la Yesu Kristo. Kitendo hicho ni kitendo cha ishara ya mbinguni na cha kiimani ambacho kitabadili historia ya maisha yako. Lakini ishara ya tano, fanya ishara hii, ishara ya msalaba mara tatu kwa siku. Kwa hiyo ishara ya kuandika jina lako hewani, jitahidi mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na jioni. Lakini pia na hii ishara ya msalaba mara tatu, asubuhi, mchana na jioni, kwa sababu ishara ya msalaba inawakilisha utatu mtakatifu wa Mungu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Baba ina maana ni Mungu mwenyewe mbinguni, Roho ni Yesu Kristo, Mtakatifu, Mwana, Roho ni roho ya Mungu. Kwa hiyo yote ni kiungo kimoja tu cha Mungu Baba ambaye ni Mungu wa mbinguni ambaye amegawanyika katika nafsi tatu. Kwa hiyo unapokuwa unafanya ishara ya msalaba asubuhi, mchana na jioni, Nakupa uhakika maisha yako yataanza kubadilika. Lakini ishara ya sita ni lazima utamke Mungu nakupenda. Tamka hayo maneno, sema Mungu nakupenda mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Lakini tamka Yesu nakupenda sana asubuhi, mchana na jioni. Sema Roho Mtakatifu nakupenda sana mara tatu. Pia tamka malaika nakupenda, malaika wa Mungu nakupenda mara tatu kwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Mungu nakupenda sana, Yesu Kristo nakupenda sana, Roho Mtakatifu nakupenda sana, malaika wa Bwana nawapenda sana, katika jina la Yesu Kristo, mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Lakini ishara ya saba, jitume. Usiwe mzembe, usiogope jambo lolote. Hiyo ni ishara ya mbinguni ambapo Mungu anatuonya na kutuambia tujifunze kutoka kwa chungu ambao wao hawana msimamizi, hawana akida, lakini wao hujiwekea akiba yao. Lakini pia hii inatukumbusha wale wamama ambao walishindwa kuweka mafuta kwenye taa. Bwana harusi alipoingia, wao mafuta yao kwenye taa yakawa yameisha, kwa hiyo wakafukuzwa. Ina maana usipojiwekea akiba ni hatari sana. Lakini pia inaonyesha kwamba yule aliyepewa talanta moja akashindwa kuizalisha, akanyang'anywa aliyepewa tano na akazalisha zikawa 10, kwa hiyo akapata 11. Hii inakufundisha nini? Inakufundisha kwamba aliye mwaminifu kwa kitu kidogo, anayepambania kitu kidogo kukizalisha, ataaminika kwa kikubwa na kuja kuwa mtu mkuu na bilionea na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Lakini kitu cha nane, ishara ya nane, fanya hivi: komboa maji na mafuta yako ya baraka. Mafuta utayakomboaje? Kwa kutumia Isaya 10:27 na Kumbukumbu la Torati 33:24, 25. Kokote kule uliko wewe mwenyewe unakomboa maji na mafuta. Ndio maana ukisoma Isaya 10:27 anakuambiaje? Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa hiyo unakomboa, unakomboa, unakomboa mafuta hapo. Lakini ukisoma Kumbukumbu la Torati 33:24, 25 inakwambiaje? Na Asheri akamnena, na Asheri abarikiwe kwa uzao, na achovye mguu wake katika mafuta, makomeo yake yatakuwa ya chuma na shaba, na kadiri ya siku zake ndivyo na nguvu zake zitakavyoongezeka. Kwa hiyo unapofanya hicho kitendo cha kiimani utakomboa mafuta yako. Lakini maji, kumbuka Naamani akaambiwa na Elisha, nenda ukajichovye mguu wangu kwenye maji mara saba mto Jordan. Lakini pia Yesu akamwambia, je, nenda ukanawe kwenye mto, kwenye birika la Siloamu. Lakini kama tunapokumbuka birika la Siloamu, watu wengi walikuwa wanakuja kujitumbukiza humo humo ili inapotibuliwa, malaika anapotibua maji ili watu wapone ukoma. Kwa hiyo maji yana nguvu kiroho. Ndio maana unapokuwa unaota ndoto ya maji yakitiririka ni maji ya baraka. Ndio maana ukifata madhehebu mengi sana huwa na maji ya baraka. Kwa hiyo na wewe ukikomboa maji yako na mafuta yako ukawa unavitumia vitakusaidia sana. Ndio maana ukifuatilia pia Daniel, I mean, ukifuatilia Daudi alimiminiwa mafuta na Nabii Samueli ili akaje kutawazwa kuwa mfalme. Lakini pia Sauli alikuja akamiminiwa mafuta na Samueli ili aje kutawazwa. Kwa hiyo mafuta yana nguvu. Ndio maana ukisoma Isaya 61:1 anakuambiaje? Roho wa Mungu yu juu yangu kwa kuwa amenitia mafuta kuwahubiri maskini. Kwa hiyo mafuta ya yenye wakfu, mafuta yenye baraka yana nguvu kwenye ulimwengu wa roho kuvunja ngome na kuharibu nira. Kwa hiyo unapokuwa unatumia mafuta yatakusaidia sana kwenye ulimwengu wa roho, na adui hatoweza kukuua wala kushambulia wala kuchota nyayo zako wala kufanya uharibifu kwenye maisha yako na uzao wako. Lakini tisa, jitahidi ukomboe ardhi yako. Kumbuka maandiko matakatifu yanakwambiaje? Ardhi ikalaaniwa kwa ajili ya Adamu. Sasa na wewe jitahidi ardhi ikombolewe kwa ajili yako. Unatamka hayo maneno, unabatilisha yale maneno, kwa sababu kama unavyokumbuka kipindi kile kwenye Kumbukumbu la Torati, Reubeni na Asheri walikuwa wamelaaniwa na Yakobo, lakini mtumishi wa Mungu Musa Kwenye Torati pale alikuja akawabariki, na wewe unaweza ubariki ardhi kwa ajili yako, ukaimwagia mafuta hayo ya baraka na maji ya baraka, na hakika ardhi itakombolewa kwa ajili yako na itaanza kukuzalia utajiri na mafanikio. Watu wengi hawafanikiwi, ardhi zao wakilima hawavuni, wakifanya biashara hawavuni, wakienda sehemu yoyote hawafanikiwi. Ni kwa sababu unakuta ardhi ililaaniwa kwa ajili yako. Kuna watu walifanya laana. Kwa unapoanza kuikomboa, maisha yako yanaanza kukombolewa pia. Lakini cha 10, komboa nyayo zako. Nyayo zako ndo njia, ndo password yako ya maisha hapa duniani. Nyayo zako ndo utajiri wako. Watu wa giza huwa wanakimbilia kuchota nyayo zako ili wafanye mambo ya ajabu. Usipokomboa nyayo zako, watu wabaya wataitumia hiyo nyayo yako kuharibu maisha yako. Ukomboe nyayo kwa kutumia neno gani? Kutumia Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 24 na 25 inayosema kwamba Asheri akamnena, na Asheri abarikiwe kwa uzao, na akubarike katika ndugu zake, na achovye mguu wake katika mafuta, ili makomeo yake yawe ya chuma na shaba. Makomeo yake ina maana ni nyayo zako ziwe za chuma na shaba, ili kadri ya siku zako zitakavyoongezeka na nguvu zako ziongezeke. Kwa hiyo komboa nyayo zako. Lakini 11, komboa siku yako ya kuzaliwa. Kumbuka kipindi kile Ayubu alipokasirika akailaani siku yake, akailaani siku yake. Unapokumbuka ni Ayubu 33, akalaani siku yake, akasema iwe giza isiwe nuru, iharibike isihesabike, Siku zake zisihesabike. Na wewe leo unaweza ubatilishe lile neno kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Mwambie Mungu, leo nakomboa siku yangu. Unaweza uchukue hata mkate wote wa baraka pale, utamkie maneno, hata andazi. Unakomboa siku yako ya kuzaliwa kwa kupitia yale maandiko, kwa kuyageuza na kujitamkia ushindi, ukombozi, baraka na mafanikio, na siku yako itakombolewa. Kama kuna watu waliharibu siku yako, tarehe yako, mwezi wako wa kuzaliwa, Mungu ataukomboa kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo. Lakini cha 12, komboa uzao wako. Uzao wako ili uwe wa baraka lazima ukomboe. Tumia Kumbukumbu la Torati 33:24 kwamba utabarikiwa kwa uzao, utakubarika katika ndugu zako. Lakini pia hapo tumia pia kwa kukanyaga mafuta na kupaka mafuta ya baraka kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia pale pale jitahidi utumie pia Isaya 54:13 kwamba na watoto wako nao watafundishwa na Bwana. Lakini pia tumia Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la 23 kuanzia 22 mpaka 28, pale anakuambiaje kwamba hapatakuwepo aliyetasa na atakaye haribu mimba na aliyetasa. Ina maana na watoto wako au na uzao wako siku zao zitatimia. Kwa hiyo unakomboa uzao wako kwa jina la Yesu Kristo. Lakini mwisho kwa mwisho, komboa nyota yako. Nyota yako ndo nuru yako, nyota yako ndo mafanikio yako. Ndio maana nyota ya Yesu Kristo ilipong'ara upande wa mashariki, ukisoma Mathayo 2:9 hadi 12, watu wa dunia, mamajusi na wanajimu wakaleta uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Kwa hiyo nyota yako ikiwa imepata giza, ina maana mafanikio yako pia yanapata giza na huwezi ukafanikiwa sana hapa duniani. Sasa na wewe nahitaji leo, chukua action, komboa nyota yako kwa kutumia Isaya 60 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 22. Ukilisoma hilo neno alafu ukasoma na Mathayo 5:16, lakini pia ukasoma Mathayo 2 sura ya 9 sura ya pili, Mathayo sura ya pili mstari wa 9 mpaka 12, mwisho ukamalizia Hesabu 24:17, na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama ulivyokuwa. Ishara hizi 13 za mbinguni ndio ishara ambazo nimewafundisha watu wengi sana hapa duniani. Leo wamebadili historia za maisha yao na hawajabaki kama walivyokuwa, hawalogwi kirahisi, wanamuona Mungu na malaika wa Bwana wanamuona, Roho Mtakatifu anaonekana, na maisha yao sasa utajiri na mafanikio vinawaandama usiku na mchana. Naitwa Apostle Johannes John.
Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.